Mafunzo haya yanahusu mfumo wa kutumia prime vendor wa mshitili. Katika mfumo tulionao na sheria inatamka, nafikiri sura ya 140 kipengele cha 5 inazungumza kwamba MSD ndo mwenye mandate ya kuagiza dawa, vifaa tiba na vitendanishi, lakini kuna wakati anapungukiwa maana labda shehena aliyoagiza imechelewa kufika au kwa namna nyingine yoyote, basi mfumo mpya uliobuniwa ni wa kutumia washitiri, na mfumo huu umekubaliwa na serikali na ndio serikali ambayo inausimamia kuhakikisha kwamba dawa na vifaa tiba kweli vinapatikana katika maeneo yetu ya kazi. Tukipata dawa, vifaa tiba na vitendanishi na wataalamu mpo, tunaamini kabisa huduma kwa jumla yake zitakwenda vizuri zaidi. Na baada ya mfumo huu kukubalika, Ofisi ya Rais TAMISEMI walitoa waraka namba 1 wa 2018 ambao ulizungumzia namna ya utekelezaji wa mpango huu wa prime vendor, na hata na Chama cha Mapinduzi pia kimeukubali utaratibu huu katika ilani yake ya uchaguzi, na kwamba ndipo utumike katika kuziba ile gap ya upatikanaji wa dawa, vifaa tiba na vitendanishi. Katika mkoa wa Ruvuma, kwa kumbukumbu zangu nakumbuka kwamba tulipata prime vendors wawili. Kuna mmoja alikuwa ni Babito nafikiri Famasi, lakini na mwingine ni Anudha kwa ajili ya vifaa tiba, vitendanishi pamoja na vile vifaa vya watu wenye ulemavu. Kwa hiyo lengo la kwanza ni kuna namna ya kumpata mshitiri kweli ambaye anaweza kutusaidia katika kutupatia vifaa na vifaa tiba pamoja na dawa ili huduma ziweze kwenda vizuri. Majukumu yetu kwa ujumla makubwa ambayo tunapaswa kuyasimamia, la kwanza ni kuhakikisha kwamba vituo vinapopata dawa kutoka MSD au hata kama vilipata kwa prime vendor, vitumie dawa hizo kama ilivyokusudiwa, vikusanye mapato. Na vikishakusanya mapato, mapato hayo ndio yatakayotumika tena kuagiza dawa tena na vifaa tiba pamoja na vitendanishi.
Dhima nzima ya mafunzo haya ni kutoa tu uelewa kwa wadau, kwa maana ya wasimamizi kwa ngazi ya mkoa, ngazi ya halmashauri, wote wanaohusika na mfumo mzima wa uagizaji na wa dawa. Tunapoagiza dawa tunatumia bohari ya dawa ya MSD, lakini ili kuhakikisha upatikanaji wa dawa unapatikana kila wakati, pale ambapo inatokea bohari inakuwa ina uhaba, basi serikali iliona ni busara tutumie pia wadau wengine ambao wanafahamika kama washitiri. Wawezeshaji wetu wamekuja sasa kutoa mafunzo jinsi ya kutumia hiyo mifumo miwili, hiyo manyo pamoja na ya kielektroniki. Kama unavyofahamu sasa hivi vituo vyote vinaagiza dawa kuanzia ngazi ya vituo.